Mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu ya Kusini, ndo nyumbani. Nikukumbushe tu mtangazaji wako niite Amida Kabange, ambaye siku ya leo nikwambie tupo hospitali sasa hivi kwa kwenda kupana riski kidogo ya mtoto ambaye ulimwona hapo mwanzo. Kwanza nikukumbushe, tulifanya interview na mtoto alikuwa anavimba miguu, ilikuwa katika dispensary ya Afya ni Utajiri, ndo ambapo tulikutana na huyo mama. Kwa bahati mbaya haiza bahati nzuri, wakawa wamemsafirisha na hapa ambapo wamemleta katika hospitali kuu ya Generali, ndo ambapo ipo sasa hivi anatibiwa. Mimi na wewe tutakwenda kujua anatibiwaje humo ndani, lakini kwanza kabla ya yote nikukumbushe tu msaada ambao tumekuja nao. Kwanza tunashirikiana tukiwa Hefeve nzima, tuko hapa kwa sababu ya kuleta hiyo riski ya huyo mtoto. Ni wakina mama katika Kristo ambao wanaishi Australia, state ya Queensland, msiti ya Brisbane, ndo ambapo wametokea wote kwa ujumla. Kwambie tu mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja ndani ili tujue ni kipi ambacho wamechangiza kwa huyu mama ambaye aitwaye kwa majina ya Sarafina. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Pia tuko hospitali, katika hospitali kuu ya Generali. Hapo mwanzo kama ulivyoona interview ya kwanza tulifanya na mama yetu ambaye unamuona hapa, alikuwa katika dispensary Afya ni Utajiri, ndo ambapo alipoanzia. Ikupita siku mbili wakawa wamemsafirisha na kumpeleka katika hospitali kuu ya Generali kwa sababu ya hali ya mtoto bado iliendelea kuwa kudhoofika na kuwa mbaya zaidi. Tumsikie ni nini hasa ambayo atazungumza kuanzia hali ya mtoto ilipokuwepo na hapa ambapo inafikia mtoto yuko. Haujambo.
Jambo.
Kumbusha tena majina.
Serafini.
Serafini, tuambie kwanza hali ya mtoto, maana naona inakuwa zaidi ya gisa ilivyokuwa. Tatizo nini hasa?
Mtoto gisi tuliendelea, mtoto alikauka damu, ikabidi watusafirishe huku kwa hospitali kuu.
Na kwa sasa hivi hali yake inaendelea?
Hadi sasa hakujakuwa mabadiliko.
Na kama hakujakuwa mabadiliko, unategemea nini hasa wewe mzazi? Nini hasa unategemea? Je, mtaendelea kubaki hapa mtoto anatibiwa au waangalie watawabadilisha hospitali nyingine?
Kama vinashindikana, watatubadilishia tuendelee mbele.
Na waganga wameshazungumza nini kuhusiana na hii hali mpaka sasa hivi?
Hadi sasa ugonjwa wa mtoto haujajulikana.
Haijajulikana.
Ndiyo.
Wanatibu nini sasa wakati ugonjwa haujajulikana?
Wangali wanaendelea tu kumwongezea damu tu.
Mama, msikusumbue sana maana katika kipindi ambacho tumefanya na wewe hapo mwanzo, kuna wamama ambao wamejitolea, wanaitwa wamama wa kanisa, wanaishi Australia. Walisema kuwa hawana zaidi cha kukusaidia, bali kidogo ambao walitoa kwako inaweza ikawa msaada kwako kwa kusaidia siku mbili tatu, kwa kumnunulia mtoto sukari, pia hata na maziwa ya kunywa. Kwako wewe unaweza kaiona ni ndogo, lakini kwao wanaiona ni kubwa sana kwa sababu wamejitolea kuchangachanga mia mia, mia tano mia tano ambao wako nayo wako siku mbili ikubebe siku mbili tatu. Utuambie wewe kama mama ambaye unamuuguza mtoto na unapata hii riski kutoka kwa wanawake wenzako, ni nini hasa ambao unaweza kutuma kwao kama ujumbe?
Kwanza nitaweza sema shukurani sana kwa sababu walinikumbuka kwa kunipatia ile kidogo ya kusaidia mtoto kupata maziwa, sukari. Nasema Mungu awabariki.
Mlilie nani ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, baada ya kusikiliza sauti ya mtoto na kukwambia kuwa bado angali hapo hapo ambapo hali ilipokuwepo mwanzo. Sasa hivi ndio imekuwa zaidi kama unavyosikia. Mtoto bado ni mgonjwa sana na anahitajika pesa ili aendeleze matibabu.
Nikuombe mpenzi mtazamaji ambao unakuwa unatutazama kila siku na unafuatilia interview hizi za Sauti ya Wanyonge, kumbuka hali ya huyu mtoto jamani, kumbuka afya yake, kumbuka kujitolea, kusema kuwa unaweza kuwa na 100, 500 ya kusema unaweza kusaidia katika hali ya huyu mtoto ili matibabu yake iendelee kuwa zaidi. Nitoe shukrani zangu kwa akina mama wa kanisa ambao mmejitolea kwa kupanda hii riski ambayo itaendeza siku mbili tatu kwa kumsaidia huyu mama kwa kununua sukari, maziwa kwa ajili ya mtoto. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji niite Amida Kabange ambaye siku ya leo ndo nimekuja hapa kwa kuambatana na Efeve. Kama unavyoona tuko hapa kwa ajili ya kuja kutoa hii riski ambaye ilimfikia mama yetu. Nikuombe kama una lolote ambalo lingine unaweka akiba kwa ajili ya familia, unaweza ukatoa pia. Piga namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, itakwenda kufika popote pale ambapo utakapo. Asante pia na kwa heri, tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.